Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 14, 2024, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Rais Samia anika msimamo wake halisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe inasema Rais Samia anika msimamo wake halisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini anasema yeye hana makundi ndani ya CCM. Yeye anasema hana makundi ndani ya CCM, huo ndio msimamo wake halisi. Lakini pia anaupiga mwingi upigaji mkubwa serikalini. Anusa upigaji mkubwa serikalini. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Nipashe. Huo ni msimamo wa Rais Samia, agundua watu wanaopiga sana ndani ya serikali yake. Lakini uvunjaji wa mikataba unagharimu nchi. Uvunjaji wa mikataba unagharimu nchi. Hicho ni kitu pia amegundua Rais Samia ndani ya serikali yake. Lakini atoa angalizo kwa viongozi wajitathmini. Atoa angalizo kwa viongozi wajitathmini. Lakini kazi nzuri ardhi uchafu ni mwingi. Pia hiyo ni maneno aliyozungukia Rais Samia kipindi anaapisha viongozi. Huyo ni Rais Samia anika msimamo wake. Lakini kuna habari inayosema utata kisheria, dhamana ya mama anayedaiwa kumla nyama mwanaye. Kumradhi, inasema ni utata kisheria, dhamana ya mama anayedaiwa kumla nyama mwanaye. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, inaendelea ukurasa za ndani, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mchungaji Mgogo aibuka na hoja nzito kikokotoo mafao. Mchungaji Mgogo aibuka na hoja nzito kikokotoo cha mafao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga yaahidi kulipiza kisasi. Yanga yaahidi kulipiza kisasi ni kwa nani? Yajipanga kutorudi kilichotokea 2001. Gamondi kumaliza kazi nyumbani. Yanga alipiza kisasi. Yanga ahidi kulipiza kisasi, ahidi kisije kikatokea kama kilichotokea 2001. Gamondi kumaliza kazi nyumbani. Lakini tukiangazia leo kuna mechi dhidi ya Yanga na Geita Gold. Lakini kuna habari inasema Samatta atemwa Taifa Stars. Samatta atemwa Taifa Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za mbele inaanza na habari inayosema ofisa kilimo kizimbani madai ya kumjeruhi msaidizi wa ndani. Ofisa kilimo kizimbani madai ya kumjeruhi msaidizi wa ndani. Lakini Samia acharuka. Samia acharuka hapo kwenye hafla kuapisha viongozi mbalimbali, atoa ya moyoni kuhusu viongozi wake na watendaji wake serikalini. Lakini mageuzi mapya ualimu, shilingi bilioni 212 bila kufadhili mradi. Mageuzi mapya ualimu, shilingi bilioni 212 kufadhili mradi. Lakini utata Kadco ikiendelea kusimamia huduma Kia. Utata Kadco ikiendelea kusimamia huduma Kia. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini wanahabari wa Mbwaga Mbowe mahakamani, nyumba ya achiwa. Wanahabari wa Mbwaga Mbowe mahakamani, nyumba ya achiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwa kina ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye habari ukurasa za mbele kabisa inaanza na habari ukurasa wa 5 inayosema waandishi wa Mbwaga Mbowe mahakamani. Waandishi wa Mbwaga Mbowe mahakamani. Lakini ukurasa 20, 23 kortini tuhuma za biashara ya heroin. 23 kortini tuhuma za biashara ya heroin na mirungi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa 20. Lakini Samia ni kazi usimamizi tu. Huyu ni Rais Samia, ni habari ukurasa wa pili inasema ni kazi usimamizi tu, awaagiza viongozi wajitambue, wamwajibike, lakini akerwa na uporaji wa ardhi, aonya mitandao ya wizi. Huyo ni Rais Samia, awaonya viongozi wake, watendaji wake serikalini, lakini akerwa na uporaji wa ardhi, aonya mitandao ya wizi. Lakini kuna habari kubwa inayosema JK ataka ufuatiliaji ukatishaji masomo. JK afuatilia ukatishaji masomo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TPA yamshukuru wawekezaji miaka mitatu. TPA yashukuru Uwekezaji miaka 3, na hiyo pia ni habari ukurasa wa 3. Bandari ya Mtwara yazidi kuimarika, hiyo pia ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Samata aachwa Stars. Samata aachwa Stars, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Yanga yaelekeza makali Geita Gold. Yanga yaelekeza makali Geita Gold. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini JKT na Prison hakuna mbabe. JKT na Prison hakuna mbabe. Lakini wadau wazipa mbinu Yanga na Simba kafu. Wadau wazipa mbinu Yanga na Simba kafu. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika asubuhi hii tukutane Lupaso. Tukutane Lupaso. Hapo ni Simba dhidi ya Al Ahly, lakini Mamelodi Sundowns wakikutana na Young Africans, wababe wanaofanana mavazi ndani ya Lupaso, ikiwa Simba ndio watakaoanza, lakini njia zitakazopenya Simba Yanga nusu fainali. Kocha Mamelodi ashtuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inasema Tanzanite kanyaga twende. Hiyo ni timu ya wanawake Tanzania, Tanzanite kanyaga twende. Lakini Yanga ya saka 5G ya 9, Yanga ya saka 5G ya 9 na hadhi mpya ya penzi la usaliti ndani. Hiyo ni makala. Lakini Tabora United ya gomea likizo. Tabora United ya gomea likizo. Mbangula Jobu Gumzo Stars. Mbangula Jobu ni Gumzo Stars. Lakini kimataifa Man United yataja bei ya Greenwood. Kimataifa Man United yataja bei ya Greenwood. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Demokrasia asubuhi ya leo linaandika 23 kortini kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya. 23 kortini kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya. Lakini polisi hatuhusiki. Polisi wakataa na kusema hatuhusiki. Zitto si utaki uraisi, nataka ubunge. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe akataa kutaka uraisi, akana vikali na kusema sitaki uraisi ila nataka ubunge. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini kwenye kurasa za michezo, gazeti la Demokrasia linaandika Simba yaendeleza dozi ligi kuu. Simba yaendeleza dozi ligi kuu, lakini ubishi kwisha. Ni kupangwa makundi robo finali ni ubishi kwisha, ni Simba na Al Ahly, lakini Yanga na Mamelodi. Lakini tukiachana gazeti hilo la Demokrasia, tuangazie kwenye gazeti la Majira. Kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele inaanza na habari inayosema mamlaka ya TPHPA ya kusanya bilioni 6.143. Mamlaka TPHPA ya kusanya bilioni 6.143. Lakini Samia sina makundi ninapofanya uteuzi. Huyo ni Rais Samia asema sina makundi ninapofanya uteuzi. Lakini World Bank Tanzania imepiga hatua kupunguza vifo vya watoto. Au ni WB World Bank Tanzania imepiga hatua kupunguza vifo vya watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mabadiliko ya kisheria na ya kisera kusaidia biashara mipakani. Mabadiliko ya kisera kusaidia biashara mipakani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Waziri Mwigulu afafanua ukomo wa bajeti 2024 2025. Huyo ni Waziri Mwigulu Nchemba afafanua ukomo wa bajeti 2024 2025. Na hiyo ni habari kwa kina ukurasa za ndani za gazeti lako la Majira. Lakini kwenye mchezo, wachezaji 23 waitwa Stars. Wachezaji 23 waitwa Stars kushiriki FIFA Series 2024, Samata Jobu out. Lakini Miss Tanzania awashukuru wa Tanzania. Yanga na Geita Gold hapatoshi leo Azam Complex Chamazi. Yanga na Geita Gold hapatoshi leo Azam Complex Chamazi. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Dira. Kwenye gazeti la Dira kurasa za mbele inaandika Rais Samia ataka usimamizi mzuri wa fedha za miradi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Ni habari picha ikimuonesha Rais Samia akiwa amechukizwa na asema ataka usimamizi mzuri wa fedha za miradi. Lakini wadau wa maendeleo wamsifu Rais Samia kwa programu ya kusikiliza kero. Na tukiangazia kurasa za michezo kwenye gazeti la Dira linaandika Benchikha kuwamaliza Al Ahly kibabe. Benchikha kuwamaliza Al Ahly kibabe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Dickson Job atemwa Stars. Dickson Job atemwa Stars. Mkuu CDF atamani timu za majeshi zitwaye ubingwa ligi kuu. Huyo ni mkuu CDF majeshi atamani timu za majeshi zitwae ubingwa ligi kuu. Lakini kocha Julio atambulishwa usiku Singida. Julio atambulishwa kocha rasmi Singida. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Lakini gazeti la Machinga asubuhi ya leo lenye kurasa za mbele linaandika Rais Samia ang'aka wizi wa fedha za umma. Rais Samia ang'aka wizi wa fedha za umma. Lakini TPHPA kuja na mipango endelevu kupunguza visumbufu vya mazao kwa wakulima. Lakini kuna habari inayosema paki yaridhishwa na ubora wa ujenzi ofisi za msajili wa vyama vya siasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kurasa za michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Mbangula wa Prison azidi kung'ara. Mbangula wa Prison azidi kung'ara, kikosi cha Stars cha tangazwa. Hicho ni kikosi cha Stars cha tangazwa, lakini bila Samatta na Dickson Job. Lakini Julio apanga mikakati yake Singida Fountain Gate kuisaidia Nangawina, kusaidiwa na Ngawina. Baishika awataka mashabiki kuwa na utulivu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari ukurasa wa mbele inasema Makamba Tanzania kufungua mapato mapya kuingia nchini Rwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini serikali yapokea vidonge vya matone ya vitamini A milioni 22. Lakini Rais Samia apigilia msumari wa wizi wa fedha za umma. Rais Samia apigilia msumari wa wizi wa fedha za umma. Lakini Bashungwa aitoa hofu kamati ya bunge. Bashungwa aitoa hofu kamati ya bunge. Dr. Biteko ataka walimu wawe na siku maalum ya motisha. Dr. Biteko ataka walimu wawe na siku maalum ya motisha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Samatta aomba kujitoa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Huyo ni Samatta aomba kujitoa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Lakini Kagera Sugar Mtibwa watoa sare. Kagera Sugar Mtibwa Sugar watoka sare ya 0-0 kwenye uwanja wa Kaitaba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.